Mzee Kamwe huyu hapa, baba anasemaje? Mzee Kamwe, njoo bwana, mzee wangu. Kidogo kidogo tupitize mimi. Heshima yako bwana.
Marhaba, jambo.
Jambo kwema?
Kwema kabisa.
Uko vizuri?
Niko fresh.
Bwana mzee Kamwe, unakuja kama unasukumwa vile, yani kama uamini timu yako. Wakati juzi umetamba sana, umewambia watu waje uwanjani, Yanga ana timu.
Mimi niko sawa kabisa. Yaani niko sawa, niko sawa, la sina wasiwasi. Na natumaini leo tutajitoa unyonge japo kidogo. Yeah.
Lakini watu wamesema mzee Kamwe, ile kauli yako iliyomo kwambia Yanga hawana timu watu waje. Yanga akasema si mzee Kamwe anatuambia sisi hatuna timu, tunataka tumuoneshe Jumanne.
Ndio tutaona leo. Tusubiri dakika 90. Dakika 90 tutakazosema ukweli kwamba ni sisi ama wao. Yeah.
Mnaitaka ngao.
Na ndio mwanzo wa mafanikio. Ndio mwanzo wa mafanikio.
Kwa wenyewe mnaitaka ngao au pia mnataka kuvunja utepe wa kufungwa mara tano?
Tukianza na kwanza tuvunje kwanza, tunahitaji kufuta uteja kabla kitu kingine chochote. Uteja kwanza, afu vingine vitafuata baadaye. Yeah.
Lakini mzee Kamwe, Yanga wakushtui.
Lazima nishtuke sababu nimeshaadhibiwa mara nyingi, lazima niendelee kushtuka. Kwa hiyo tusubiri matokeo.
Lakini kauli ya kocha wenu kusema kwamba yeye ana pressure, pressure ipo huku bwana.
Ni lazima hata bondia akipanda ulingoni anasema nitampiga mwenzangu, kumbe uweza kumpiga ana. Kwa hiyo tutaangalia matokeo.
Bwana mzee Kamwe ulikuwa chooni, mimi na tunaona baadaye pale tunapokutanaga pale au vipi?
Tuombe Mungu.
Ah bwana, huyo ni mzee Kamwe, mzee Ali Shabani Kamwe. Tuko naye hapa, kamezungumza. Mwanangu huyu hapa. Huyu hapa huyu. Huyu hapa huyu. Ngoja kwanza nichukue maji. Nishushie.
Ushushie.
Maji nashushia.
Ah. Usiondoke. Oa, usiondoke, nisubiri.
Shwari?
Shwari mwanangu.
Kiwale. Ah, juzi uliuza sana sura kaka.
Ah!
Sikuangalia kama timu yako.
Bwana, we acha tu.
Kila muda kamera waza mwana kupeleka pa Kiwale huyo hapa. Ah, Kiwale ule pale. Unaruka tu mwenyewe, unaruka magoma ya Zuchu ya Divoice pale.
We acha. Nilikuwa na enjoy, unajua nyimbo zilikuwa zinapigwa ni hatari. Kwa hiyo nilikuwa na enjoy tu, yani unanesa nesa tu, na enjoy utafanyaje? Inabidi ufurahi.
Kiwale ulikuwa unaomba itokee sababu tu msepe. Sababu haijatokea. Ngoma ipo mpaka muda huu. Hatujasikia mamlaka zikisema chochote mpaka muda huu saa 9 hii. Unazungumziaje? Umewashuhudia Young Africans, umewashuhudia Simba Sports Club. Unazungumziaje dabi ya Kariakoo? Tunaenda kuishuhudia dabi ya Testa gani?
Ah, bana, dabi ya leo ni ngumu. Japo mpira ni dakika 90, lakini nilitamani tungeipata ile sababu tukasepa, kwa sababu tukifungwa tena unajua ni aibu, alafu na ni brand ya timu yetu inashuka. Umeona? Yaani it is better kutunza brand ya timu lakini kulikoni kufungwa fungwa kila wakati. Umeona? Ile inatushushia brand. Mimi nilitamani tungepata ka chance ka kusepa, kwa sababu kikosi chetu ukiangalia yani hatuna ule muhimili kusema tunaweza kuhimili dakika 90 za wachezaji wa Yanga, kwa sababu watakao waliopo sabu wazuri, ambao wanaingia ni wazuri. Kwa hiyo unakuta sisi inatuumiza, yani muda mwingi tunafikiria, tunakuwa na mawazo itatokea nini, kwa sababu uchungu wa timu yetu, hatutamani kuona timu inafungwa. Yeah.
Kwa leo mnakuja kukata utepe.
Yeah, ikiwezekana nilikuwa naomba yani wachezaji wa leo yani wajikaze. Yani wachezaji wakaze. Yani hali na mali ili mradi tusifungwe, lakini ikitokea tumefungwa tena da inaniumiza sana, kwa sababu yani tushakuwa tunafungwa too much.
Itakuuma sana. Sana. Utaambiwa leo bwana ule mzee, hebu ganda ganduka. Mwanangu ganda ganduka, yupo Shabalala leo.
Sema naomba asicheze leo.
Shabalala sio tena.
Naomba asicheze kwa sababu
Kwani Simba sio wakati mwenyewe anaama kucheza dabi yake ya kwanza akiwa na Young Africans.
yani akicheza Zimbwe, unajua mimi binafsi namkubali sana Zimbwe. Kubali sana, ni mchezaji alikuwa na respect, anaipenda timu, ana uchungu na timu, lakini viongozi wameshindwa kumhold akaweza kubaki. Pia cha kwanza ndio maana mimi siku ile utambulisho wa Zimbwe nilikuwa nafurahi vibaya mno, kwa sababu utafanyaje?
Na ulikuwa unaganda kule juu.
Zimbwe mimi namkubali, umeona? Kwa hiyo unakuta inaniumiza Zimbwe leo akicheza, alafu usikute akatufunga tena yeye. Unaona, kwa hiyo inaumiza.
Anabeba kombe lake.
Anabeba kombe, yani inaniumiza.
Wale zungumza na mashabiki wa Simba. Mimi nitaongea sana baadaye mechi kiisha. Hata tuna rasha. Zungumza na mashabiki wa Simba.
Mimi niwaambie tu mashabiki wenzangu wa Simba, tusio mashabiki wa fata upepo. Kwa sababu tukiona ile labda tunapewa 200 300, basi tunasifia mpaka vibovu. Jicho letu linapoona, hebu tuseme ukweli kwamba tumeona hichi kitu hakipo sawa, tumeona viongozi hawapo sawa, tumeona huyu hayuko hivi. Yani tu focus kwenye kitu ambacho sisi tunakipenda, lakini tukiwa mashabiki wa machawa Basi tutakuwa tuna support nothing. Mwisho wa siku ligi inakaribia kuisha, tunaanza kulia. Afadhali na mimi mwanzoni nazungumza timu yetu ina 1 2 3. Umeona? Mimi sio mnafiki. Umeona?
Sasa mbona wewe usuhuliagi? Unajua unaiona hatari mapema?
Mimi naambia bwana hichi kitu kipo hivi. Japo ikitokea tumefungwa pia naumia, lakini tayari nimesha hapa tu tension. Bwana sisi alamu yetu ni hii. Lakini mashabiki bwana wenzangu wengine utakuta wanatukana, sio wanafanya hivi, lakini nawaambia tu wale mashabiki wanatukana baadaye wasije kuniomba msamaha. Kwa sababu mimi ninachokiongea ndo kile kile. Ila tunatakiwa tushikamane, pabovu tuparekebishe, pazuri tupanyooshe.
Ndio,
Umeona? Tukifanya vizuri kwani nani ambaye hashangilii? Ila tukifanya vibaya lazima tuongee ubaya umetokea wapi.
wote mnashangilia.
Sio kila siku dakika 90 zinadondokea kwetu tu, haiwezekani. Lazima tukaze, tuangalie timu inakosea wapi.
Bwana nenda kapumzike, kiwanda tukutana baadaye.
Mimi nashukuru.
Baada ya dakika 90 pale tunapokutanaga.